Kwenye relationship?
Sipo kwenye relationship. Mimi ni single boy. Vipi, unataka kuni date?
Katika Instagram page yako unaona umempost Dogo Janja ukimpa hongera zake za wedding aliyofanya na Irene Uwoya.
Okay. Okay.
Roho haijakuuma?
Kwa nini sasa roho iniume? Haiwezi kuniuma roho kwa sababu hivyo ni vipindi ambavyo vinapita kwenye maisha ya binadamu, unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi it's either nilikuwa na date naye or whatever, lakini bado still Dogo Janja mimi ni mshikaji wangu.
Yes.
Haimaanishi kwamba yeye kuwa na Irene mimi nikasirike au nimchukie au nini.
Okay, unaweza ukawa usimchukie.
Mimi na kitu kimoja kwenye maisha yangu. Let's say nagombana na wewe.
Yeah.
Kuna swali najiuliza, sasa mimi nagombana naye.
Yeah.
Kama nigombana na wewe na ninaamua kugombana basi nigombana naye maisha yangu yote, like hata nikisikia leo umekufa, hata kupost nisipost, yaani nisiseme chochote. Sasa kama tunaishi katika maisha hayo, tunaishi katika maisha ya kishetani sana na kiadui sana. Kwa hiyo sina sababu ya kutompongeza au kutowapongeza ikiwa mimi ni msanii mwenzao.
Okay. The point is sio kuchukia, unajua. Lakini kuna ile kwamba ulikuwa una true love na mtu. Kuna ile kiroho kinaumauma vile kinauma kwa ndani kwamba okay, kiwivu fulani hivi. Okay, not even wivu, lakini moyo kuuma. Kwamba you loved someone and then ameolewa na mtu mwingine. Na maybe ulikuwa una plans naye.
Ukisema nampenda, ina maana bado nampenda.
Okay?
Naweza nikawa nampenda lakini kama mshikaji tu wa kawaida. Lakini yale mapenzi ya mimi na yeye kushare labda vitu hivyo vya kimapenzi yalishakufa. Sijui umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi namuita shemeji yangu kwa sababu ni mwanamke wa Dogo Janja, Dogo Janja kama mdogo wangu, kama umenielewa eh?
Na hiyo news watu wengi walikuwa surprised.
Msanii mwenzangu.
Wewe pia ilikusurprise ama ulikuwa unafahamu ama ulipokeaje?
Binafsi sio kitu ambacho napenda kukizungumzia kwa sababu ukweli wa habari hiyo wanayo wao wawili.
Wow.
Kwa hiyo mimi nikienda deep sana nakuwa naenda kuongea vitu ambavyo sina ninachokijua zaidi ya kusikia kile ambacho wao wenyewe wanazungumza. Kwa hiyo na mimi nachukua kile kile ambacho wao wanazungumza. Mimi na wewe tuko same page.